Bila shaka ni mzima buheri wa afya. Hii hapa ni Shanti TZ na mimi ni Ray Kavishe, unaweza kaniita Sports Lady Ray Kavishe kutokea basi hapa hapa ndani ya Shanti TV. Unaambiwa kwamba MORISON amesema tu mtulie, yeye anafanya kazi na ndo kwanza kazi imeanza. Winga machachari wa Yanga Bernard MORISON kutokea nchini Ghana ametamba kwamba ushindi wa 3-1 waliopata dhidi ya Singida United ni jambo litakalokuwa na mwendelezo kwa kikosi cha msimu huu. Katika mchezo huu ambao ulikuwa kwanza kwake, MORISON aligeuka kuwa nyota kutokana na uwezo wake aliouonyesha wa kumiliki mpira na pia chenga zake za maudhui zilizoonekana kuwa mwiba kwa mabeki wa Singida United. Akizungumzia kuonyesha kiwango kikubwa licha ya kwamba ni mchezo wake wa kwanza, alisema ni jambo la kawaida kutokana na sehemu zote kucheza soka lile lile. Mpira ni mchezo wa wazi na ni ule ule unaochezwa sehemu yoyote. Pale unapopata nafasi inabidi uonyeshe kiwango kizuri, upate matokeo mazuri ili mashabiki, benchi la ufundi na watu wengine wafurahi, alisema MORISON. Alituambia Shanti TZ kwamba wamepoteza mechi mbili mfululizo, kwa hiyo dhidi ya Singida United walikuwa wanahitaji ushindi zaidi. Wote tumekuja huku tukiwa na imani ya ushindi, kwa hiyo ni furaha kwetu kupata ushindi huu muhimu kwetu na umerejesha furaha, alisema MORISON. MORISON alitoa pasi ya goli la pili kwa Haruna Niyonzima baada ya kupunguza mabeki na kutoa pasi ya nje kwa Niyonzima ambaye alipiga shuti la chini chini kwenye kwenda wavuni. Mgana huyo amekuwa na uzoefu wa kutosha na soka la Afrika, kwani kabla ya kujiunga na Young Africans amewahi kuchezea klabu za DC Motema Pembe, AS Vita Club, Orlando Pirates, Ashanti Gold na Heart of Lions. Bana, ndo kama hivyo, na ameahidi makubwa wana Yanga wote ambao walikuwa na mashaka, walikuwa na wasiwasi, basi wanatakiwa washushe mori, wapunguze, kwani yeye amekuja kuwa daktari wa ugonjwa ambao ulikuwa ukisumbua Yanga kwa muda mrefu. Yanga imepoteza michezo miwili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ameupoteza dhidi ya Kagera Sugar ambapo walipigwa magoli 3-1, huku mchezo wa pili wakaupoteza dhidi wamepigwa magoli 3-0. Lakini kwa upande wa mchezo wa pili waliopoteza ulikuwa ni dhidi ya Azam Football Club ambapo pia ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na waliweza kupoteza kwa goli 1-0, goli ambalo basi pia waliweza kujifunga wenyewe Yanga mara baada ya Azam kufanya yao, basi wakiwa wanalikaribia lango la Yanga, basi Alintoni Sonso katika uokoaji, basi ikatokea bahati mbaya akaweza kutupia kambani ikiwa ni dakika 28, lakini hapo hakuweza kumaliza dakika 90 tena akaweza kupata kadi nyekundu na wakacheza wakiwa pungufu kutokana na kile ambacho alimtendea dhambi mchezaji wa Azam. Lakini pia katika mchezo wa Kagera mchezaji Banka pia na yeye aliweza kupata kadi nyekundu baada na yeye ya kufanya madhambi, basi wote waliweza kucheza pungufu kunako michezo hiyo. Lakini pia lilikuja sakata la kocha kwamba kocha huyu wa Yanga basi mara baada ya mambo yote yaliyoendelea mchezo dhidi ya Azam waliweza kutoa kashfa ambayo sio nzuri, akisema kwamba anabaguliwa ama Tanzania kuna ubaguzi wa rangi kutokana na yeye hapo basi kwenda kukanyaga eneo la pinchi ambapo hairuhusiwi, akaweza kupewa yellow card. Lakini pia mara baada ya mchezo kumalizika aliweza kumpa refa mkono, refa akaweza kupokea mkono wake, basi kile kitendo kwake hakikumpendeza na ikawa basi ameweza kuongea kwa hasira, kufoka. Lakini pia TFF kupitia masaa 72 walikaa chini na wakaangalia lile tatizo ilikuwa ni nini, lakini wakaweza kumpa onyo kali sana Kocha huyo mpya Mbelgiji wa Yanga akaweza kupewa onyo ili asiweze kurudia kile ambacho alikifanya kwa kusema kwamba Tanzania ni wabaguzi wa rangi, na kama ambavyo tunajua Tanzania hainaga hizo tabia, haina ubaguzi wa rangi. Kwa hivyo kupitia soka alipata kuonyesha kitu ambacho hakikuwa kizuri kwa upande wa Tanzania yetu. Mimi nipende kukushukuru kwa kuweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavisha kutokea ndani ya Shanti TZ, na chokusitu usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha ile mbaya, umetisha kinoma noma, alafu basi utakuwa umejihakikishia mazingira ya wewe kuwa mwanafamilia wa Shanti TZ. Unachotakiwa ni kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike kama utakuwa umependa. Mimi nikutakia wakati ule mwema, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha.